Ambapo mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha wauguzi nchini John Bii sasa anaitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kumchukulia hatua za kisheria katibu mwenyekiti wa chama cha wauguzi ama katibu mkuu wa chama cha wauguzi Seth Panyako kwa madai ya kuendesha mgomo haramu. Akizungumza mjini Eldoret, Bii aliyekuwa ameandamana na viongozi wengine wamedai Wakenya wanafariki ovyo kutokana na ubinafsi wa viongozi.
Government to take a strong position against one Seth Sindano Panyako for calling for an illegal strike causing the sufferings and deaths of Kenyans from 5th up to now. And on that note, allow me even to go an extra mile and urge the Council of Governors, whose counties have been affected on this strike, to do what we call a mortality countdown, how many people have died in their counties, so that even this man can be able to bear the burden. Even Kenyans themselves have a right to sue him for calling for an illegal strike. Remember, Kenyans under Article 43 have a right to the highest attainable standard of health, which include medical healthcare service, including reproductive health. That is something enshrined in our constitution. So I'm not implying. I am categorical. This man should bear the greatest responsibility.
We still insist we can never be coward. We believe the government will take actions against the culprits and the law will take its sides. We've chosen to take this direction irrespective of the abuses and any other thing that our members are giving us.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, lakini tutakaporejea tutakuwa tunakuletea picha za moja kwa moja.